Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia mikakati ya kujenga maisha yako ya maombi. Mikakati ya kujenga maisha yako ya maombi. Kumbuka, maombi ni sehemu muhimu ya maisha ya mwanadamu. Lakini pia kwa yule anayemwamini Kristo, maombi ni sehemu ya muhimu sana. Watu wengi huomba wanaposhughulikia uhitaji wao kwenye maisha, ingawa tunatiwa moyo na Biblia na kuambiwa kwamba lazima tuombe bila kukoma na kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo basi, ili uweze kuomba na utengeneze mikakati ya maombi, kuna kanuni za kuzingatia, na kanuni ambayo niliandaa ni kanuni inayoitwa TACOS. Ipo kwa lugha ya Kiingereza, lakini nitaifafanua hapa alafu nitakufafanulia pia kwa Kiswahili. TACOS, T inamaanisha thanksgiving, yani shukrani, lakini A inamaanisha adoration, adoration ikiwa na maana ya kuabudu, lakini C confession ikiwa na maana ya kutubu, lakini O ikiwa na maana ya others, kuwatanguliza wengine kwenye kuomba. Baada ya kuwatanguliza wengine, tunakuja C ambayo ni self, ina maana ni sisi. Na maana maandiko haya au kitu hichi ninachokufundisha vipo kwenye vitabu vyote ambavyo nimeviandika. Kwa hiyo utaweza kupata chochote unachokihitaji kirahisi sana ukitutafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nataka nikufundishe hiyo kanuni ambayo itakusaidia kwenye mfumo wako wa kuomba, kwa sababu kuomba ni mkakati, na usipoujua vizuri utajikuta unapoteza nafasi, unapoteza nguvu, lakini mwisho wa mwisho unashangaa hauji kupata yale matokeo ambayo unakuwa unahitaji kwenye maisha yako. Sasa nataka tuende moja kwa moja ni kuoneshe system nzima nzuri ambayo itakusaidia kwenye kuomba. Cha kwanza kabisa kwenye kuomba, tanguliza shukrani ambayo ni T, ina maana ni thanksgiving. Yesu anasema kwamba tunaposali tunapaswa kusema. Ina maana anatuonesha njia na namna ya kusema. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13 ametuonesha namna tunavyoweza kusali. Lakini baada ya kumshukuru Mungu ni kitu gani ufate? Unapomaliza kumshukuru Mungu, unachotakiwa kufata ni kitu kinachoitwa adoration. Adoration ina maana ni kipengele kingine cha msingi ambacho kitakusaidia kuabudu. Hatua hii inahusu kumsifu Mungu kwa ajili ya asili na tabia yake. Kumbuka, watu wengi tunapokuja kwenye kuomba huwa tunatanguliza mahitaji yetu, tunatanguliza dua, lakini hatumsifu Mungu na kumwabudu na kumwadhimisha kwa matendo makuu ambayo ametufanyia. Kumbuka hapo ulipo, unaishi, unapumua, yote ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo unapomsifu na kumtukuza yeye, hakika anajiona yeye ndo kila kitu. Ndio maana ukifuatilia vizuri matendo aliyoyafanya Mungu ni ya ajabu sana. Aliweza kugawanyisha bahari ya Shamu, aliweza kumpiga Farao kwa mapigo 10, aliweza kutengeneza nyoka ya shaba, kila aliyeweza kumwangalia alipona. Aliweza kuwaokoa wana wa Israeli kupita jangwani siku 40, anawalisha, anawanywesha, anawaongoza. Kwa hayo yote ni matendo ya ajabu ambayo lazima uwe tayari kumsifu Mungu kwayo. Lakini cha tatu, lazima kukiri, confession. Lazima tujue kwamba sisi wanadamu tuna dhambi, tunatenda dhambi, tunafanya mabaya, kwa hiyo hatuna budi kukiri. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tukisema hatutendi dhambi tutakuwa tunakosea. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwa tayari kupata muda wa kukiri makosa yako yoyote uliyoyafanya ili Mungu akurehemu. Lakini kitu kinachofuata ni O, ambayo ni others. Others ni wengine. Hatua hii ni ya muhimu ya kuwaombea watu wengine, familia, marafiki, viongozi wa kanisa, hata watu wengine, watoto yatima, wajane, watu wasiojiweza, maadui zako, majirani zako, marafiki zako. Kwa hiyo ni muda ambao unatakiwa moyo wako umiminike kwa ajili ya kuwaombea watu wengine. Ndio Injili ya Yesu Kristo inavyosema, na ukizingatia itakuwa vizuri, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 anakuambia wazi wazi kwamba lazima tuwe tayari kuwapenda na kuwaombea maadui na wote wanaotuudhi. Lakini mwisho kwenye process hiyo ni self, ni kujiombea mwenyewe. Hatimaye lazima uombee mahitaji yako mwenyewe, yawe ya kimwili, ya kifedha, ya kitaaluma au ya kiroho. Mkabidhi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayejibu, kwa sababu maandiko yamesema kwamba usije ukaacha kumtegemea Mungu na ukazitegemea akili zako wenyewe. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma. Ila watu wengi tunaomba, lakini hatujatengeneza mazingira rafiki. Ndio maana tuko tayari kuwatanguliza sisi wenyewe kuliko kuwatanguliza watu wengine. Lakini maandiko yamesema kwamba tunapojitanguliza sisi, na maana Mungu hatotujibu, inabidi tuwatangulize watu wengine. Kwa hiyo hizo ndo process zitakazo kusaidia kwenye kuomba. So ufanye nini ili kukuza maisha yako ya maombi? Unapomaliza kutumia hiyo kanuni ambayo nimekuambia, kitu unachotakiwa kufanya ni kuanza kujitahidi kusoma Biblia. Unachotakiwa ni kujitahidi kuomba mara mara kwa mara, lakini unachotakiwa kujitahidi ni kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie kukupa vipawa, hata kunena kwa lugha, hata kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinampendeza Mungu. Lakini mwisho kabisa ni kuishi maisha masafi yatakayompendeza Mungu. So kama Wakristo tuko ndani ya Yesu, na kutoka mahali hapa pa imani ya kudumu lazima tuombe. Na tunapozingatia maombi, ina maana tunajiconnect na nguvu ya Mungu, tunajiconnect na madhabahu ya Bwana, tunajiconnect na Roho Mtakatifu ili aweze kutuokoa, kutusaidia, kutuponya, kutufanikisha na mwisho wa mwisho tupate kufanikiwa na kuja kwenda mbinguni. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho haya. Usiache kulike, kushare, kucomment, kwa sababu maandiko yanasema kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Lakini pia nataka nikukumbushe, una mahitaji ya kujibiwa maombi yako, basi usiache kutuma maombi 12 WhatsApp au kwenye message ya kawaida, na Mungu atakujibu na kutendea kirahisi. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikushauri, mtu wa Mungu, usiache kututafuta. Tuna vitabu juu ya imani, juu ya mahusiano, lakini juu ya mafanikio ya kifedha. Vitabu hivi ni zaidi ya 20, viko sokoni, vimewasaidia mamilioni ya watu na wengi wamepata matokeo. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri juu ya imani, juu ya mahusiano, lakini pia juu ya mafanikio na utajiri. Watu wengi leo wameondokana na changamoto zao zote walipochukua hatua ya kututafuta na maisha yao yamebadilika. Umesubiri nini? Mungu anakupenda. Yesu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.